Lakini niko hapa tu kuchokoza fikra zetu kidogo tu, na kwa hivyo ninatamani niseme machache kwa kile ambacho kilionekana kwenye ratiba, ATAPE na kanisa. ATAPE na kanisa. Hilo ndilo nalopenda niliseme kwa ufupi, na baadaye tutakuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Nianze kwa kushiriki nanyi fungu moja ambalo nimelipenda sana. Katika kusoma hapa na pale nikakutana na hili fungu, nikatumia muda sana kulitafakari, na nikahisi kwamba limebeba ujumbe mzito ambao waweza kutufaa wana ATAPE tulioko hapa. Mithali 14 mstari wa 4. Nimesema kitabu gani? Mstari wa ngapi? Wa 4. Sasa sikiliza. Neno la Mungu linasema, zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Sadiki, umesikia hiyo? Nikagundua kwamba hili fungu ni kubwa sana, lina ujumbe mzito. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Sasa sina dhamira ya kuhubiri hapa, lakini napenda tu ni shiriki kile ambacho mimi katika kutafakari fungu hili nimekipata. Fungu lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Nikajaribu kutafakari huu ni usafi wa aina gani? Nikabaini, Pastor Mbaga, huu ni usafi uliojaa umaskini mkubwa. Maana mtu anaamua kusafisha tu, yani alifanye zizi lake liwe safi, lakini halina ng'ombe. Sasa hivyo ni viashiria vya umasikini. Lakini sehemu ya pili nasema nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Nikatafakari, kutunza ng'ombe kuna changamoto. Ng'ombe zinahitaji matunzo, lakini wakati mwingine zinashambuliwa na magonjwa. Wakati mwingine kuna hatari ya kuvamiwa na wahalifu au wezi. Lakini wakati mwingine zinaweza kuleta uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo wako wanaoogopa kuthubutu kutunza ng'ombe kwa kuogopa changamoto. Niseme tu kwamba hawawezi kufanikiwa. Hawa katika maisha hawawezi kufanikiwa. Ndipo nikaendelea kutafakari, nikabaini kwamba penye baraka kuna changamoto nyingi. Penye changamoto nyingi kuna fursa nyingi za kupata faida. Kwa hiyo ndipo nikarudi nikagundua, kumbe huyu mwenye hekima alipoandika alikuwa na maana kubwa.
Nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Nikajaribu tu kutafakari kidogo, ng'ombe ana faida gani? Ng'ombe anaweza kuwa ni chanzo cha chakula. Unaweza ukapata nyama katika aina zake, nyama ya kuchemsha, nyama ya kuchoma, nyama ya kukaanga na kadhalika. Lakini ng'ombe anaweza kawa ni chanzo cha maziwa, cha samli, mafuta. Lakini ng'ombe anaweza kawa ni chanzo cha mbolea. Ng'ombe anaweza kusaidia katika kilimo, kulima mashamba. Lakini ng'ombe anaweza kutumika kama zao zuri la biashara. Na wako wanaofanya biashara za ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe ana faida. Mtunga Zaburi huyu mwenye hekima anasema nguvu za ng'ombe zaleta faida. Ndipo nikahitimisha kusema usiogope changamoto, maana hakuna mafanikio pasipo changamoto. Kwa hiyo mwanaatape anapaswa kuwa yule ambaye ana roho ya uthubutu. Mwanaatape wa NGBF hapaswi kuogopa changamoto. Mwanaatape wa NGBF hapaswi kuogopa kuthubutu. Kwa hiyo tuko hapa ili kuweza kusaidiwa, tukitoka hapa twende tukathubutu. Maana nguvu za ng'ombe zina faida nyingi. Kwa hiyo ukitoka hapa, dhamiria kwa neema ya Mungu kulijaza zizi lako kwa ng'ombe. Na kwa muktadha huo niende kwa kusema kanisa linahitaji ATAPE. ATAPE ni chombo cha kanisa na ni chombo ambacho ni sehemu ya kutekeleza utume wa kanisa. Nilikuwa ninaangalia utume wa kanisa hapa. Mission statement, tamko la utume la kanisa. Nisome tu kidogo hapa. Tamko la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato linasema kuwafanya watu wote wawe wanafunzi wa Yesu, waishio kama mashahidi wa upendo wake na kutangaza injili ya milele katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Kristo yaliyo karibu. Na yako mafungu yaliyoainishwa hapo. ATAPE ina jukumu la kutekeleza huu utume. Yote ambayo tunajifunza katika retreat hii, ziko mada za pamoja zile plenaries, lakini ziko mada katika washa mbalimbali, washa ambazo au mada katika washa ambazo ni za kitaalam. Zote hizo kwa ujumla wake zinalenga kututengenezea mazingira rafiki sisi wanaATAPE tutekeleze utume wa kanisa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma statement ambayo aliitoa aliyewahi kuwa rais wa Marekani John F. Kennedy, akiwa ndio tu ameapishwa kuwa rais, aliwahi kusema maneno yafuatayo: Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Narudia. Ask not what your country can do For you. Ask what you can do for your country. Anasema usiulize ni nini nchi yako itakufanyia, bali uliza ni nini utakachokifanya kwa ajili ya nchi yako. Ndipo nami nikasema wanaATAPE NGBF wasiulize ni nini kanisa NGBF litawafanyia, bali wanaATAPE wa NGBF wajiulize ni nini watalifanyia kanisa NGBF. Baada ya kuwa tumeshiriki retreat hii, tutakwenda kufanya nini kwa ajili ya kanisa? Tutakwenda kufanya nini katika kutekeleza utume wa kanisa? Baada ya kuwa tumepitia mafunzo, ni nini tunachokwenda kufanya kwa ajili ya kanisa? Nilikuwa nina tafakari juu ya chama hiki cha ASI, Adventist Laymen's Services and Industries, ASI. Nikabaini baada ya kuwa nimetafakari, nikasema ngoja nifuatilie hivi historia ya chama hiki ni ipi. Nikagundua kwamba hiki chama kina mizizi kutokea mwaka 1904 na kilitokana na chuo kimoja kinaitwa Madison College. Kilikuwa ni chuo ambacho kinamilikiwa na Mwadventista, lakini kinaendeshwa kwa misingi ya Kiadventista. Baadaye mwaka 1947 wakaungana washiriki walei ambao walikuwa na taasisi zao binafsi zilizokuwa zinaendeshwa kwa misingi na imani ya Kiadventista, wakaunda chama kikaitwa Association of Seventh Day Adventist Self-Supporting Institutions. Na hapo ndipo kifupi chake kilianzia ASI. Sasa hivi Adventist Laymen's Services and Industry ni maboresho yaliyokuja baadaye. Lakini mwaka wa 1979 ndipo hayo maboresho ya jina Adventist Laymen's Services and Industries yalipofanyika. Sasa ukifuatilia yale ambayo yamefanywa na hiki chama cha ASI ni mambo makubwa sana. Hawa walijitolea na kimeendelea kukua. Lengo lao kubwa ni kusapoti juhudi za kutekeleza utume wa kanisa. Wana njozi kubwa, wanafikiria miradi mikubwa kwa ajili ya kusaidia kutekeleza utume wa kanisa. Nilipokuwa nasoma historia ya hiki chama ASI, nikavutiwa sana na nikasema ninatamani ATAPE NGBF ipite katika barabara hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa linategemea kuona ATAPE ikihimiza mtindo wa maisha ambao kiini chake ni Yesu Kristo, na kujitoa, wanachama wajitoe kuwa wabia pamoja na Mungu. Lakini kila mwanachama aweze kupata uzoefu wa upendo wa Mungu na baadaye kwenda kuushiriki upendo huu pamoja na wengine anaokutana nao katika shughuli, katika maofisi, katika safari, katika biashara, katika ujasiriamali na kadhalika na kadhalika. Kanisa linategemea kuona ATAPE yenye wanachama walio tayari kujitoa kuunga mkono kanisa NGBF, kuunga mkono juhudi za kanisa NGBF. Utaungaje mkono juhudi za kazi ya Mungu katika kanisa NGBF, mwana ATAPE? Yako mambo kadhaa ambayo unaweza ukafanya. Miongoni mwa hayo ni haya. Moja, kuamua kwa dhati kuwa mwanaATAPE mwaminifu katika kurudisha zaka na sadaka. Kwa kulifanya hilo kwa uaminifu, unashiriki kuunga mkono juhudi za kutekeleza utume wa kanisa. Lakini lingine ni kushiriki shughuli za uongoaji roho, uinjilisti. ATAPE baada ya hapa umewezeshwa, unathubutu kwenda kulijaza zizi lako, kwa sababu hakuna mafanikio yoyote pasipo changamoto, na wewe unaamua kwa dhati ya kwamba nitathubutu katika jina la Yesu. Na kwa sababu umepewa ujuzi na maarifa kutoka hapa, nenda kazalishe na nenda uwe mwaminifu na kisha shiriki shughuli za utume. Nenda tafuta kuona watu wanaokolewa. Kanisa linategemea kuona wanaATAPE watakao kuwa tayari kujitoa, kuunga mkono kwa mali na kwa fedha miradi ya utume wa kanisa kama vile shule, zahanati, hospitali, ujenzi wa ofisi, lakini pia kuanzisha vituo vya mvuto katika miji mikubwa mikubwa, centers of influence. Ni msisitizo wa kanisa leo kwamba idara mbalimbali zianzishe centers of influence. Na kwa hivyo, mwenyekiti Sadiki, ni vizuri ATAPE NGBF kuwa na njozi za kuanzisha centers of influence. Kwa mfano, kikianzishwa kiwanda cha kusindika au kutengeneza juice, kile kiwanda kikaitwa kiwanda cha Waadventista wa Sabato. Mle ndani wanaweza wakaajiriwa watu wasio Waadventista wa Sabato ambao mwisho wa siku tutawabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukawa na njozi, Kahama ni mji mkubwa, Shinyanga, Geita, zile senta kubwa kubwa, Sengerema, wakatokea wanaATAPE ambao wataamua, watadhamiria ya kwamba tutaanzisha kitu. Watanunua eneo katikati ya mji au watanunua jengo katikati ya mji, alafu likatengenezwa hilo jengo likaitwa hata kwa jina la Adventist Plaza, halafu humo ndani wakakodishwa wanaATAPE wenye miradi yao mbalimbali, wenye shughuli zao za biashara za ujasiriamali mbalimbali. Alafu ikifika siku ya Ijumaa, jua limezama, jengo zima linafungwa na watu wanasema Wasabato hao. Humo ndani wanaajiriwa, wanaATAPE watawaajiri wasio Waadventista wa Sabato, watatengeneza mahusiano pamoja nao, na mwisho wa siku watakuwa wanasoma yale wanaoamini Waadventista wa Sabato, na hao wakitoka hapo, hata kabla hawajabatizwa, wataenda kuelezea wengine wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Centers of influence, vituo vya mvuto. Kwa hiyo lazima ATAPE iwe na njozi kubwa ya kuanzisha vituo hivi kwa ajili ya kutekeleza utume wa kanisa. Kanisa linategemea kuona ATAPE, wana ATAPE NGBF wakijitoa kuwasaidia wasio na raha kupata raha, wasio na tumaini kupata tumaini. Na kwa sababu hiyo mikutano hii yenye mafunzo ndani yake ni mwitikio wa kile ambacho kanisa linahitaji. Mkutano huu wa retreat unaoambatana na mafunzo mbalimbali ni hatua moja. Hatua ya pili ni kuchukua maarifa na ujuzi tunaopata hapa ili tunaporudi tushiriki kutekeleza utume wa kanisa. Haitakufaidi kitu chochote mwana ATAPE ikiwa utapata ujuzi, utapata maarifa, utapata elimu za kwenda kukuzalishia faida, halafu usiwe sehemu ya kushiriki utume wa kanisa. Niseme kwamba ATAPE NGBF inapaswa kuwa na fikra za hadhi ya conference. Mwenyekiti Sadiki, unasikia hiyo? Fikra zenye hadhi ya conference, njozi zenye hadhi ya conference, utendaji wenye hadhi ya conference. Hadhi ya conference ni nini? Hadhi ya conference maana yake kwa kifupi ni kufikia kiwango cha kujitegemea ili kutegemeza kazi ya utume ndani na nje ya mipaka ya eneo la kazi. Hiyo ndio hadhi ya conference. Ukisikia field imepewa hadhi ya conference, maana yake wamefikia hadhi ya kujitegemea na wako katika kiwango cha kutegemeza kazi ya Mungu ndani na nje ya mipaka ya field hiyo. Tunatamani ATAPE NGBF iwe na hadhi ya conference. Tunatamani tufikie hadhi ya kujitosheleza, yani tukiamua ya kwamba tunafanya huu mradi, tunauanza, tunaukamilisha, lakini tufike wakati ambapo tutatoka nje ya mipaka ya field yetu, eneo letu la kazi, twende tusapoti shughuli za utume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na dhamira iliyo ndani yake na wivu kwa ajili ya utume wa kanisa. Kwa hivyo yote ambayo ATAPE inafanya yanapaswa yalenge kusaidia kutekeleza utume wa kanisa la Mungu. ATAPE NGBF ni sehemu ya kanisa ulimwenguni. Mwaka huu wa 2020 ni mwanzo wa safari ya muhula wa miaka 5. Mwaka huu ni mwisho wa muhula wa miaka 5 ambao tulikuwa tunatembea na msukumo unaosema utume kwanza ni wakati wa nini? Wa mavuno. Sasa huo muhula umemalizika. Sasa hivi Mwenyekiti Sadiki na wajumbe wote na wanaATAPE wote, sasa hivi kanisa limeanza muhula mwingine wa miaka 5 ambao utaishia mwaka wa 2025. Na msukumo ambao sasa kanisa linatembea nalo ni I will go. Huo ndio msukumo. Kwa hiyo tunategemea kwamba uongozi wa ATAPE NGBF utaketi katika vikao vyake na kutengeneza mpango mkakati wa kutekeleza huo msukumo I will go. Nitakwenda. Nitakwenda wapi? Kuufikia ulimwengu. Nitakwenda. Kila mwanaATAPE anapaswa afike mahali na kusema niko tayari kwenda kuufikia ulimwengu. Bwana asifiwe. Huo ndio msukumo, na hilo linapaswa liwekwe kwenye mpango kazi. Na bahati nzuri yuko mshauri pale, mlezi atawasaidia kupata sample ya document ambayo itawaongoza katika kuweka mkakati. Yaani muifanye sasa ATAPE iweke mikakati, mtafanya nini katika kwenda kuufikia ulimwengu. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba ATAPE NGBF inakwenda sambamba na kasi ya utekelezaji wa utume ya kanisa. Na kwa hivyo tunahitaji wanaATAPE watakaokuwa tayari kwenda kuthubutu. Bwana asifiwe. WanaATAPE watakaokuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kutekeleza utume. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma dondoo moja au nukuu moja aliyoiandika Napoleon Hill. Ameandika anasema, great achievement is usually born of great sacrifice and is never the result of selfishness. Mafanikio makubwa kwa kawaida huzaliwa na kujitoa muhanga kuliko kukubwa, na kamwe sio matokeo ya uchoyo. Kujitoa muhanga. Kanisa linategemea kuona wanaATAPE walio tayari kuthubutu, walio tayari kujitoa muhanga, walio tayari kutumia mali zao, fedha zao, nafasi zao kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa utume wa kanisa. Lakini liko jambo lingine. Kanisa linahitaji wanaATAPE walio tayari kuwa wazalendo kwa kanisa lao. Yaani wanaATAPE wanaolipenda kanisa. Hamjanisikia? WanaATAPE wanaolipenda kanisa. Yaani tunatamani wanaATAPE wanaojivuna kwamba ni sehemu ya NGBF. Hamjanisikia? Yaani kanisa linategemea kuona wanaATAPE wanaipenda field yao, wanapenda kanisa. Yaani ukiwa Nyanza ukanda wa dhahabu, jivune, sema vizuri field yako, itakie mema field yako, iunge mkono field yako. Semeni amina. Kanisa linategemea kuona wanaATAPE ambao ni wazalendo, wanaATAPE wazalendo, patriotic ATAPE members, wanaATAPE ambao rohoni mwao wamejawa na uzalendo. Sasa nisome hiki kitu. Bob Riley ameandika, anasema, I have long believed that sacrifice is the pinnacle of patriotism. Nimeamini kwa muda mrefu kwamba kujitoa muhanga ni kilele cha uzalendo, ni kilele cha juu, the pinnacle of patriotism. Mimi ninawaombea Mungu awajalie roho ya uzalendo kwa ajili ya kanisa. Nicky Lamson ameandika, anasema, there is nothing nobler than risking your life for your country. Wako watu ambao wamefia nchi zao, waliokuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya nchi zao. Tunategemea kuona wanaATAPE walio tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kanisa. Kwa nini tushindwe na watu wa ulimwengu?
Tunategemea kuona wanaATAPE ambao wanalipenda kanisa, wako tayari kwenda, wako tayari, wanasema we will go. Bwana asifiwe. We will go. WanaATAPE walio tayari kwenda kuufikia ulimwengu, wanaATAPE walio tayari kwenda kuwa baraka na sio laana, wanaATAPE walio tayari kuwa sababu ya watu kuishi na sio kufa, wanaATAPE walio tayari kwenda kuwa sababu ya ndoa kuimarika na sio ndoa kufa, wanaATAPE walio tayari kwenda kujenga makanisa, wanaATAPE walio tayari kwenda kufadhili mahubiri, wanaATAPE walio tayari kununua vitabu na kuvisambaza watu waokolewe, wanaATAPE walio tayari kwenda kuanzisha miradi wakiwa na dhamira ya kusaidia utume wa kanisa, wanaATAPE walio tayari kwenda kuwa mawakili waaminifu katika kurudisha zaka na sadaka, wanaATAPE walio tayari kwenda kuunga mkono miradi ya kanisa ikiwemo zahanati, shule, ujenzi wa ofisi, nyumba za wachungaji na kadhalika. WanaATAPE NGBF walio tayari kwenda na Yesu kuimaliza kazi. Hilo ndilo kanisa linategemea ATAPE ilifanye. Na nimalize kusema, muda sio mrefu, mwisho wa historia utafika. Muda ni mfupi, na kwa hivyo tunapaswa kuongeza mwendo kwenda kufanya kazi ya Bwana. Retreat hii itusaidie kuchochewa kuwa tayari kwenda kufanya kazi ya Mungu. Yesu alipokuwa hapa duniani, na unaweza ukasoma, unaweza ukafuatilia, ukatrace record katika maandiko, utagundua Yesu alikuwa anafanya kazi kwa haraka kwa sababu alijua ana muda mfupi. Na ndio maana wakati mwingine akiwa katika kutembea aliponya watu, katika kutembea alifufua watu, katika kutembea alitenda miujiza, chakula kikaongezeka, watu wakala. Akiwa katika kutembea alifanya kazi. Alitembea kwa miguu akaenda umbali mrefu, alivuka maji umbali mrefu, akaenda kuwaponya waliokuwa na mapepo wakawekwa huru. Yesu alifanya kazi kwa haraka. Na wakati fulani alimkemea Petro aliyekuwa anamzuiazuia, akamwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu alijua ya kwamba ana muda mfupi. Lakini sikia, sikia, ninamalizia. Shetani naye anafanya haraka, maana Biblia inasema Ufunuo 12:12, anajua ana muda mchache. Kwa hiyo upande huu Yesu ana haraka, upande mwingine shetani naye ana haraka. Utatenda ukiwa upande gani? Mimi nikutie moyo, nikupe shauri mwana ATAPE NGBF, shikamana na Yesu, nenda ukatumike. Shikamana na Yesu, nenda ukashiriki kumaliza kazi ya Mungu. Shikamana na Yesu, nenda ukatekeleze utume. Mungu akusaidie. Semina hizi, washa hizi, mafunzo haya katika retreat hii yawe ya faida kwako. Ukitoka hapa, shikamana na Yesu, nenda fanya kazi. Shikamana na Yesu, nenda tekeleza utume. Ni nini utakachokifanya kwa ajili ya kanisa, mwana ATAPE NGBF? Usiulize kanisa litakufanyia nini.
Jiulize wewe mwanaATAPE NGBF, utalifanyia nini kanisa? Mungu amekuweka hai kwa kusudi maalum, na Mungu analo taraji kubwa ili utumike kama chombo kutekeleza utume wa kanisa. Ni ombi langu jioni ya leo ya kwamba Mungu atatubariki na kwamba hata baada ya kutoka kwetu hapa katika mikutano hii tutaondoka tulio jasiri, lakini tuliovishwa utayari wa kwenda kutumika tukiwa na Yesu. Mungu awabariki na niwatakie retreat yenye mafanikio makubwa kwa jina la Yesu. Amen.